Makofi mengi. Nikushukuru sana kwa utulivu. Nimetoka pale nje, wachache ambao nimeona wapo pale nje, lakini pia wakakimbia kuingia ndani. Kwa hiyo utulivu huu tunauhitaji sana sana. Mungu akubariki wewe ambaye umepokea. Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi hii sasa nimwinue askofu wetu na mkurugenzi wetu wa jimbo la Dodoma, lakini mkurugenzi kutoka kanda yetu ya kati. Naomba tusalimie, na ndio viongozi wetu ambao nilikuwa nawahitaji jana, nafikiri juzi nimeuliza yuko wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi namshukuru Mungu kufika hapa. Nilikwenda mahali kwa kuna mdhaifu hapo tu karibu Mlali. Kwa hiyo ikakaa kuna usumbufu wa mke wake, so unajua mazingira ya mama tena. Lakini nimekuja jana. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kuwaona. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kweli namshukuru sana katibu. Si angekuja kanisani kwangu akayasema haya. Lakini kanda yangu ayaseme haya. Mungu abariki.
Utawakuta wapi? Hawaonekani hata kwao ukiwafuata. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, makongamano kama haya yana faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yana faida sana sana. Tunajifunza mengi, hasa kwa upande wetu wa huduma yetu. Unajua kila mtu lazima ajue huduma yake. Kila mtu ameitwa kwa nafasi yake na itaitolea mahesabu hiyo nafasi aliyonayo. Kwa hiyo sasa, kama kiongozi wetu alivyozungumza, kila mtu, yani unapojiita ni mwimbaji, manake umebeba silaha ya Mungu kwa uimbaji. Sasa utakwenda kuipeleka kama ilivyo, kwenda kutoa hesabu hiyo, ama kama alivyozungumza kwamba unafika mahali unawaambia watu wakusafirishe, ni bora uache. Bwana Yesu asifiwe. Basi askofu wetu, mkurugenzi wetu, nafikiri achukue nafasi ya kutusalimia kabla hatujaanza vipindi vyetu. Leo tutaanza kuimba mapema na tutaimba sana, lakini nimesema tuimbe katika roho na nini jamani, si kwa kushindana wala kutambiana. Kwa unapofika hapa jua unaimba, sio kwamba kwa sababu yule ameimba sana na mimi nataka niimbe sana. Vile Mungu atakavyokutumia ndivyo. Tuko hapa si kwamba tunacheza. Ni kweli ni kama tumekuja kama labda ni kama vile tunacheza, lakini hesabu zetu hazipotei. Maana kitendo cha kutoka nyumbani na sare hizo ulizozishona na nauli yako uliyoitoa mpaka kuja kufika hapo, usipoteze bure. Ona umefanya kitu hata unaporudi nyumbani. Mungu wa mbinguni akubariki. Mkurugenzi wetu, karibu tusalimie.
Kuski. Kuski. Ehe. Ndio. Kauli mbiu yetu, kanisa langu, miti yetu. Bali. Rudia tena hapo. Sawa. Makofi kwa Bwana wetu. Mungu akubariki na kusalimu kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako karibu. Tunaanza uimbaji sasa. Wanamuziki tupo? Haya, simameni. Simama kwa wepesi. Haya, mkae. Msimame tena. Amina. Haya, tusimame wote.
Hapa ruksa wakuu wakikaa sawa tu, lakini kama wakisimama sawa tu. Mwaka jana nakumbuka kuna kawimbo niliwafundisha, tuliimba wote. Wangapi wanakumbuka? Kuna kawimbo tuliimba wote kanakofanana mkutano mzima. Tuliimbaga wote mkutano mzima. Tena sijawahi fundisha kokote kule. Nilifundisha tu hapa. Wangapi wanakumbuka? Naona namuona mmoja. Mmoja tu waliokuwepo mwaka jana. Kawimbo tuliimba. Haya, simama hivyo hivyo. Nyosha mkono wako juu. Kwa muundo wa kwangu niangalie mimi. Sio hivi. Maona nilivyoweka hivi. Nasema sio hivi. Kama upanga vile. Umeonyesha vizuri eh? Haya, shusha. Nyosha tena. Shusha. Peleka kushoto. Umeniona? Kushoto. Tunaanza tena mwanzo. Haya. Shusha. Peleka kushoto. Peleka kulia. Peleka juu. Shusha. Kushoto. Kulia. Juu. Utakuwa na hesabu. Unisikilize. Utasema 1, 2, 3, 4. Haya, tuanze. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Endelea tu. Haya, umegundua nini? Kiongozi anasema mapigo. Sasa haya ni mapigo, ndimo wimbo unamopita humo. Umesikia? Ndimo wimbo unapita. Nikakwambia hivi, tuna sauti ngapi? 7. Nikafafanua hivi, nikisema sauti 7 huwezi kuelewa sawa sawa. Wewe unajua sauti ya kwanza, unajua ya pili, unajua ya tatu na ya ngapi? Na ya nne. Nikafafanua hivi, ndani ya sauti ya kwanza kuna sauti 7. Ndani ya sauti ya pili kuna sauti ngapi? Na sauti ya tatu na sauti ya nne, 7. Ndivyo Mungu alivyoumba hizo 7. Uimbaji wowote uko hapo. Hata wanaoimba tarabu, wanaimba wakina nani, Diamond huko, sijui wapi, wa Kongomani, ni ndani ya sauti 7. Waimbaji wa kwaya kutoka Lindi, kutoka Mbeya, ndani ya sauti ngapi? 7. Hizo sauti walipogundua wataalamu wa zamani wakazipatia majina. Umesikia? Wakasema sasa hizi sauti tusipotee, tuzipatie majina. Kila sauti iwe na jina la kwake. Hizo sauti, yale majina tunasema ndio noti. Simama hivyo usikae. Sasa hizo noti tutaimba, ziko 7. Lakini kabla ya kuimba kuna do, re, mi, fa, so, la, ti. Wewe. Do mara mbili. Do ni mara moja. Haya, tunaanza do, re, mi, fa, so, la, ti. We. Nenda wapi? Sasa hesabia. Mimi nikwambia 7. Ukigonga do nyingine na kwenda 8. Anza kuhesabia, chukua vidole vyako. Haya, anza kuhesabia. Do, re, mi, fa, so, la, ti. Ngapi? Naona huyo hesabu. Nimekwambia 7. Ukitamka do unamrudia tena do yule yule tena do. Usimrudie. 7. Haya, anza vidole kuhesabia. Haya, tuanze. Do, re, Mi, fa, so, la, ti. Sasa tuziweke kwenye kawimbo sasa. Kwenye kawimbo ndio utamalizia na do ile sasa kwa sauti ya juu. Hebu nigongee C. C kama C. C. Ya. Tutatumia na mikono yetu. Do, re. Umegonga C. Hii magonga C. Ngoja subiri. C. Au tumia hata gita. Tumia gita hiyo, rhythm hiyo, solo. C yenyewe original sawa? Ni sawa? Haya. Tunaanza sasa haya. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Sasa umeona ile do ya mwisho ile pale ndio ile ile ulianza nayo. Lakini imeimbwa kwa sauti ya ile ya kwanza kwa sauti ya chini. Haya tunaanza sasa. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Tutaanza juu tunashuka. Haya. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Tuanze chini tena. Haya. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Tuanze juu. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Njoo wewe. Naona huyu ananiangalia wala haimbi. Wewe njoo njoo. Wewe mwenyewe njoo. Yaani ananiangalia tu. Hapo hapo. Haya geuka. Geukia kule. Haya imba peke yako tuanze. Ananiambia amefika sasa hivi. Sasa kama sasa hivi usiungane na wenzako. Ndio anza kuelewa sasa wewe. Ni vitu muhimu. Ukikumbuka ushuhuda aliyoshuhudia katibu wetu hapa, ule wimbo aliusahau kwa sababu hakuwa mtaalamu wa muziki. Umesikia? Acha leo kuna vitu vya kurekodia. Kwa simu utarekodi. Kwa kinanda utafanya nini? Utarekodi. Utarekodi sawa, lakini zamani hivi vifaa vilikuwa havipo. Nyimbo zamani tukitunga tulikuwa tunahifadhi kwa njia ya noti na miendo yake. Hata ungesahau nenda ukasome ule wimbo utakuta vile vile na utaimba vile vile kwa kutumia noti hizi na miendo yake ile. Ile miendo itakuongoza na zile noti utaimba. Ile tuni haitapotea. Haya tuanze tena. Haya. Haya. Ngoja 1 2 3. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Haya piga kinanda, tumsikize kinanda tu. Piga noti hiyo. Na bezi gitaa jiandae hapo. Na solo gitaa. Sawa, ndio haya. Usikimbie. Nenda pole pole tu, uko vizuri hapo. Haya, bass gitaa hapo. Yaani muziki ndio unakwenda humo, iwe solo gitaa, iwe kinanda, rhythm inakwenda humo humo. Haya, pige bass. Bado. Anze tena. Haya. Anza tena.
Anza. Anaferi hilo. Anaferi. Haya, twende wasoro. Arudie. Anza, arudie, rudie hapo. Anza, haya. Ehe, anzia juu hapo. Haya, wabezi amaliza, rudie sasa wabezi. Ameferi mwishoni. Basi. Haya, kinanda namba 2, twende. Usipige nyuzi mbili mbili, moja moja tu. Haya, twende. Vidole viwili, mikono miwili acha. Haya. Haziongei. Twende hapa. Unajitetea tu. Ukihamia kule unaweza. Hama nenda kule. Piga tu, wao usibonyeze bonyeze, wewe piga tu. Acha usiguse guse. Haya. Anza juu. Na wewe hapa jirani yake. Hujambo jirani hapo. Haya, mmoja aje. Njoo mmoja hapa. Shika mikrofoni. Asante. Njoo mmoja hapa. Haya, unatazama huko. Njoo pandia hapa, njoo tumuone kabisa. Anatuongoza huyu sasa. Haya, tuongoze.
Do,
Anza, nyanyua mikono juu. Haya.
do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, le, do.
Tunyamaze tumsikie yeye mwenyewe.
Do, ti, la, so.
Ngoja, anarudia tena. Anarudia. Tumsikilize yeye mwenyewe. Tunyamaze. Haya.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, le, do.
Haya, njoo. Haya, asante. Aje mwanamuziki hapa. Mwanamuziki huyo. Atangulie yeye kama yeye kwanza, si tunyamaze afu tutafuata baadaye.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do.
Anza tena. Ngoja, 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 bado. Wewe subiri. Haya, anza. Haya.
Do, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, ti, fa.
Wasikuchanganye, yaani msimchanganye. Haya, maliza sasa.
Do, ti, la, so.
Yaani ile do unashusha mkono. Ile do unashuka. Hilo ni pigo moja.
Do, ti, la, so, fa, mi, re, do.
Haya. Haya, wa mwisho yule pale. Wewe ulikuwa umesimama. Huyo huko. Njoo baba.
Yaani mkono ushushe tu vizuri kwa uhuru. Umeona? Unaushusha kwa uhuru. Haya. Haya, anza.
Do, re, mi, fa, so, ra, ti, do. Do, ti, ra, so, fa, mi, re, do.
Haya. Haya, wamama wawili. Muje wote wamama wawili. Mwingine aongezeke. Simamia hapo, hapo, hapo hapo. Haya.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, ti, ra, so, fa, mi, re, do.
Haya.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do.
Arudia, rudia tena.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do.
Haya, tuongoze sasa. Tufuatane naye. Haya, haya.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti,
La, ti, do.
do, ti, la, so, fa, re, do.
Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Inatosha, asante. Asante, asante. Haya, tukae basi. Haya masomo yameenda kwa umbali sana. Mmesikia mwimbaji? Yaani ni masomo ukitaka yatafute, lakini kama mtajikusanya makundi makundi, wanaweza kaja walimu wakawafundisha. Na wanamuziki, tafuteni masomo haya. Wanamuziki. Nikisema wanamuziki ni wapigaji wa vyombo, napiga ngoma nini, kinanda, magitaa. Tafuteni vitu kama hivi, ni muhimu sana, jiongeze. Mmesikia? Jiendeleze. Na kwenye mitandao ukitafuta ukaenda unaweza ukavikuta vitu kama hivi. Mungu awabariki. Mimi nafikiri twende. Inatosha kwa kifupi. Inatosha kwa kifupi. Sasa nafikiri tushuke baba. Tuanze kuimba sasa.
Asante, tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya kiongozi wetu. Yaongeze makofi mengi tena mengine. Sijaona kama watu tumepiga makofi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Uko salama? Umejifunza? Ulikuwa darasani? Piga makofi mengine basi. Mungu wa mbinguni akubariki. Tunaanza mzunguko wetu wa pili. Tumemaliza jana, tunaanza mzunguko wa pili. Na huu mzunguko tunamaliza leo. Sasa tunaomba tu spidi yako nzuri ili usisumbue kwa mkurugenzi, itakuwa ni nzuri sana. Angalia ishara, wakati mwingine akurekebishie kwenye ishara. Lakini microphone alisema tushikie mkono wa kushoto tunapoimba. Na nielewa vizuri, na usiwe na hofu unapokuwa hapa. Jana ilikuwa ni siku ya mazoezi kuzoea uwanja, lakini pia kutuzoea sisi. Sasa leo nafikiri tayari umeshazoea, utafanya vizuri zaidi. Kesho pia tutakuwa na nyimbo, ila kesho tutafuta nyimbo ambazo sio ndefu sana. Kuna nyimbo zingine zinachukua dakika 12. Sasa wakati mwingine utaweza ukakatwa wimbo ukiwa mrefu, Alafu unarudia urudia kwenye chorus ile ile. Kwa hiyo hata leo ina maana kwamba tukiona umerudia chorus mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, tutakukata. Maana wote tunataka tuimbe vizuri, si ndio? Kwa hiyo kama wimbo umeisha, hakuna sababu ya kulazimisha lazimisha wimbo. Yaani chorus hilo utakapoimba kipande cha kwanza na cha pili inatosha. Unaporudia tena na kurudia na kurudia na kurudia, maana yake unachukua muda mrefu. Lakini niombe wanamuziki, hasa mpiga drums, maana wewe ndio wanakutegemea kuwaruhusu. Sasa wanapoimba hapa unakuta wanavuta, unavuta. Sasa unapovuta sana kule kuwaingiza, manake dakika zinakwenda. Sasa ni vizuri kabisa mzunguko wa kwanza, wa pili, wa tatu na waingiza. Kwa hiyo sio kuchukua muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tuende kwa wakati na tumalize mapema. Tukiimba asubuhi mpaka chakula, tunapokwenda tunarudi tena kwenye chakula, kwenye uimbaji tena. Ikiwezekana saa 12, saa 1 tuwe tumeshamaliza, watu tunapumzika. Si ndio jamani? Tunajipanga tena, tunafanya mazoezi kwa ajili ya kesho. Maana makundi makundi tena tunafanya mazoezi ya nyimbo zetu. Mungu wa mbinguni akutie nguvu. Hebu mshangilie Yesu kwa hilo. Kwa hiyo mzunguko wetu wa pili wanatuanzia Penueli kutoka Mbeya, Mbeya Mashariki. Wanatuanzia hao. Naomba wakati wanatoka tutakuwa tunazungukia kule. Naomba nikueleze hivi, kwenye kanda zetu kuna majimbo, si ndio jamani? Ndani ya kanda kuna majimbo. Kwa mfano hao waliotoka ni jimbo lakini ni kanda. Sasa kama ni kanda wameimba hao Mbeya Magharibi, manake kama wangekuwepo wa Mbeya Magharibi hawaimbi tena wa Mbeya Magharibi mpaka mzunguko uishe katika kanda zote. Kwa sasa kuna kanda zetu, kwa mfano ya Morogoro na kanda ya Mashariki ni kwaya nyingi. Sasa leo tukiita Ubungo, kwa mfano tukiita Ubungo, hatuiti Ubungo tena, tunaenda tena jimbo lingine. Tunaenda Kinondoni, tunaenda sijui wapi, tunaenda wapi. Tukishaumaliza ule mzunguko ule, kwa kila kwaya tunaita kwenye kanda moja, tunaita kwaya moja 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 moja. Tukimaliza na mule ndani ya zile kanda tunaita jimbo hili na jimbo lile na jimbo lile. Yakiisha hapo tunarudi tena mzunguko mwingine, si ndio watumishi wa Bwana? Kwa hatuendi nazo moja kwa moja kama ni Ubungo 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 Ubungo. Tunaenda kama Ubungo wameimba basi tunakwenda tunahama tena pale, tunahamia tena pale. Kwa hiyo usione kama wewe unachelewa, wote tutaimba. Kwa sababu tulianza juzi, wanaanza tena wale. Usiseme mbona sasa mimi nichelewa. Ni mzunguko ule ule tunaenda nao, kwa sababu wengine walichelewa kufika, sasa bado wataendelea kuendelea kuimba kama walivyoimba jana. Mungu wa mbinguni akubariki. Hawa wamepita hapo. Sasa